Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, katika usia wa leo napenda kuzungumza nanyi vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu katika wanaume na wanawake, kwamba maisha yetu yana umuhimu sana. Kutokana na umuhimu wa maisha yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea walinzi wawili, wapelelezi wawili, kiraman katibin, waandishi wawili wa Allah, ya'lamuna ma tafalun, wanafahamu kila mnachokifanya. Ewe baba yangu, inawezekana umeandaa binti yako akaolewe na kijana fulani, au kuna kijana kaja anamtaka binti yako kwa lengo la kumuoa. Ninachokushauri, usitosheke na barua ya posa iliyoletwa na yule kijana ikakupa nafasi ya kumwacha binti yako huru, atoke anavyotaka, aende kwa yule mwanaume anavyotaka, akakae anavyotaka. La, kwa sababu wengi katika sisi Waislamu tumeona barua ya posa ndiyo kuoa kwenyewe, baadhi yetu. Na wapo baadhi ya Waislamu wanadhani kwamba mwanamume sahihi katika maisha ni yule aliyejitambulisha na barua ya posa. Hapana. Ni wangapi wamelia kwa sababu ya kuwaamini wanaume kwa barua ya posa? Ni wangapi wametiwa mimba wakaachwa kwa sababu ya kuwaamini wale waliowaletea posa ya barua? Ni wangapi ambao wamekufa na ujauzito kwa sababu ya kumwamini mwanamume aliyeleta barua ya posa? Ewe baba yangu, ewe mama yangu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, amini ya kuwa ndoa inasihi kwa kuwepo mahari na kauli ya walii na wakiwepo mashahidi. Ikiwa utamridhia binti yako akaishi na mwanamme au atoke na mwanamme kwa sababu ya barua ya posa, elewa kuwa umemsisitiza yule binti akaziniwe. Au wewe kijana ukamchukua binti wa watu ukaishi naye kwa sababu ya posa uliopeleka, maana yake umemfanya yule binti kuwa mkeo wakati sheria haimjui. Madhara yake mnaingia katika zinaa, madhara yake mnazaa watoto wa nje ya ndoa, madhara yake mmeharibu jamii ya Kiislamu. Mcheni Allah. Uislamu unayo nafasi kwa mwanadamu. Unaweza ukatongoza alfajiri, ukapeleka mahari ya dhuhuri, ukafunga ndoa alasiri. Kwa kuwa tunayo nafasi ya kufahamiana, tufahamiane katika sheria za kidini na tusijiaminishe sana katika barua za posa. Zingatia haya nilokuambia, yaweke katika akili yako. Hakika Allah anawapenda wanaozingatia na wakayafanyia kazi. Mimi ni ndugu yako katika iman. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.